Akatoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwa kila anayemwamini apate uzima wa milele, ili kwa kila anayemwamini apate uzima wa milele. Mungu twakusifu, twakutukuza, pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Twakushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza, pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Ndugu, usipompenda ndugu umuonaye kwa macho yako, utawezaje kumpenda Mungu ambaye haujamuona? Utawezaje kumpenda Mungu ambaye haujamuona? Mungu twakusifu, twakutukuza, pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Twakushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza, pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Ndugu, nasema na tupendane kama alivyotupenda Mungu, tuonyeshane pendo la kindugu na tutamshinda shetani. Tuonyeshane pendo la kindugu na tutamshinda shetani. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza, pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Twakushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza, pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani.
Ni mbali sana
Ni mbali sana tumetoka na mahali tumefika, sio kwamba tuwema, bali ni kwa rehema zako.
mahali tumefika, si kwa wema wetu bali kwa rehema. Ni mbali sana
Ni mbali sana tumetoka na mahali tumefika, sio kwamba tuwema, bali ni kwa rehema zako.
mahali tumefika, si kwa wema wetu bali kwa rehema.
Nipe kutubu dhambi, nikayashinde maovu.
Nikayashinde mimi. Rehema zako
Rehema zako Bwana zanitunza kila siku.
zanitunza mimi, nipe kuzitubu nikayashinde mimi.
Nipe kutubu dhambi, nikayashinde maovu.
Rehema zako
Rehema zako Bwana zanitunza kila siku.
zanitunza mimi, nipe kuzitubu nikayashinde mimi.
Nipe kutubu dhambi, nikayashinde maovu.
Kuzitubu dhambi nikayashinde mimi.
Nipe kutubu dhambi, nikayashinde maovu.
Kuzitubu dhambi nikayashinde mimi.
Nipe kutubu dhambi, nikayashinde maovu.
Katika kutoa nikapate baraka,
Nipe kukutolea, nikapate baraka.
katika kutoa nikapate baraka, kwa kusikiliza nikapate imani, kwa kusikiliza nikapate imani.
Nipe kukutolea, nikapate baraka. Nipe kusikiliza, nikapate imani. Nipe kusikiliza, nikapate imani.
Maana mimi,
Nimeokolewa kwa neema, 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 nimeokolewa kwa neema,
maana mimi, rehema zako Bwana, rehema zako Bwana.
nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema.
Ni mbali sana
Ni mbali sana tumetoka na mahali tumefika, sio kwamba tu wema, bali ni kwa rehema zako.
mahali tumefika, si kwa wema wetu bali kwa rehema. Ni mbali sana
Ni mbali sana tumetoka na mahali tumefika, sio kwamba tu wema, bali ni kwa rehema zako.
mahali tumefika, si kwa wema wetu bali kwa rehema.
Amen. Na wasalimu katika jina la Bwana. Tumpe Bwana utukufu, pigie Bwana makofi, shangilia, furahia. Oh, haleluya! Ulilala ukaamuka ukaamukia siku nyingine. Muujiza wa ajabu huu. Amen. Hata mtu mmoja mwenye cheo alikuwa amepanga, hata akasema ng'ombe tatu sijui nini nini. Hakuiona. Lakini mimi na wewe tumerehemiwa, tumeweza kuiona. Oh, haleluya! Pigie Bwana makofi, furahia, shangilia, maana ndio Mungu amekutakia. Wacha tushukuru tena sana Mungu ambaye mwanzilishi kutuajalia. Ametuleta mbele za mtumishi wake, amemwandaa, amempa, akitazamia kwamba sisi tutakuwa hapa. Leo ni siku yetu ya umoja. Wengine walikuwa wanapiga simu wakiniuliza kuna umoja. Nikamuuliza mmoja, uliwahi kuona siku moja ngaa tumeruka Jumatano hatukukusanyika? Akasema hapana. Basi umoja ni maongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukiuki, tuko pale pale. Amen. Hata wewe mwenyewe unaona tuko pale pale. Mtumishi wa Mungu anapeleka gari sawa sawa. Shaka ni ya kwako tu, lakini wewe amini ya kwamba unaenda kufunguliwa. Naomba tuzime simu zetu. Sikiza kwa makini. Na mtumishi wa Mungu anapokuja, anaponena, sikiza kwa makini sana. Mpokee ambavyo hujawahi kumpokea. Anapofundisha, Juzi alikuwa anafundisha neno kushukuru Mungu Jumatano. Basi niliona limepanuliwa moyoni mwangu sana. Hata nikakumbuka ni kweli. Nilikuwa siku moja nasafiri naelekea Malaba. Sasa nikaenda kupandia Mombasa. Mtoto akaona kaimati akasema nataka. Akaona chungwa akasema nataka. Alipofika Mtito anamwambia mamake sambusa hii nataka na sausage hii nataka. Mwisho mamake alimwambia wewe, akamgota. Haleluya. Maana anavyo tena bado akalikuwa anataka kutaka. Sasa nami nikakumbuka yeye ni kweli. Mtumishi wa Mungu ameona, sisi tumwambie Bwana, Mungu wa mwanzilishi tunakushukuru. Asante Bwana kutufikisha, asante Bwana kutuweka. Si ni kweli? Miaka mingapi anatuendesha, anatufundisha, anatuongoza, anatuelekeza. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Amen. Sikitiko langu ni kwa wale wanaosema acha tuone. Sasa hutaona bali maana utakuwa umepitwa. Kama umeenda viwandani, mitambo saa zingine hukimbia hata ukidhania, ukiangalia hivi utadhania kama ile kitu mashini imesimama, maana imeenda kasi zaidi ya macho yako. Sasa na wengine wanasema ngoja tutaona, maana kasi imemzidi zaidi ya macho yake na mawazo yake. Maana gari inatembea sawa sawa. Mtumishi wa Mungu amekalia vizuri, anatupeleka kwa Mungu wa mwanzilishi. Naomba tuinamishe vichwa vyetu. Ewe Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu uliyemsimamisha katikati yetu, kampaka mafuta Baba, ukampa hekima na maarifa kutuonea, kutufundisha na kutuelekeza mahala ambapo panapotufaa. Hata hivi sasa Baba umemwandaa tayari kwa ajili yetu. Umetukusanya ili ukaweze kunena naye. Umetukusanya ili ukaweze kutufundisha. Umetukusanya ili ukaweze kutuelekeza. Mungu wa mwanzilishi, tuwajalie kumpokea ambavyo hatujawahi kumpokea. Tuwajalie kufundishika ambavyo hatujawahi kufundishika. Tuwajalie kunyenyekea ambavyo hatujawahi kunyenyekea. Tuwajalie Baba kukubali ambavyo hatujakubali hata siku moja. Mungu wa mwanzilishi, ninaamini bidii unayompa na jitihada unazompa ni kwa ajili yetu Baba, ni kwa ajili ya faida yetu Baba na vizazi vyetu Baba. Ewe Mungu wa mwanzilishi, nashukuru Baba kwa pendo lako, nashukuru Baba kututakia mema. Ndipo kila saa kila wakati unamwandaa na kumjaza mtumishi wako kwa ajili yetu. Asante Baba, asante kutufungua, asante kutuponya, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Sikiza kwa makini, furahia, maana waenda kufunguliwa Bwana. Mwaka huu mpya, mambo mapya, kasi mpya, nguvu mpya, mambo mapya. Mtumishi wa Mungu, nakuomba karibu ukaweze kutuongoza Baba. Karibu sana.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Je, mnayo furaha?
Are you happy?
Sasa ukikasirika sijui mnaenda wapi.
I don't know where you're heading to if you start you're annoyed, and yet this is a new year.
Na huu ni mwaka mpya. Huu ni mwaka mpya.
This is a very new year.
Tulikuwa tukasengenya, tukachukizwa, tukaweka fitina.
We used to backbite. We were offended. We had so much discord.
Ni mwaka uliopita huu.
That was last year.
Sasa hivi tuko katika mwaka mpya.
Right now, we are in a new year.
Tarehe ni moja na mwaka ni mpya.
The first date and then the year is very new.
Na mimi nami nawatakia mubarikiwe mpaka vingine sijui muweke wapi.
And me, I'd like to be blessed so much that I don't know where you'll keep some of these things.
Shukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank God of the founder mother,
Tena narudia na shukuru.
and I'm repeating, saying I'm thankful.
Mnaonaje nyinyi?
How do you see it? How do you find it?
Umelala, unaamuka mpaka umefikia tarehe 1.
You've slept, you woke up, and to coming to the first date.
Mimi nilisikia huko moyoni, tena nirudie lile neno shukurani.
I felt in my heart that I should repeat that word, thanksgiving.
Maana ukitulia, ukifikiria,
Because if you settle down and you start thinking about it,
umejaliwa.
you will have been enabled.
Huku ni kujaliwa.
This means you are enabled.
Hakuna anayetaka kwa uwezo wake afike mahala kama hapo.
There's no one who will want, through his own power, to get to such a place.
Lakini Mungu ametuwezesha,
But God has enabled us.
hata tumeanza tarehe 1.
And we started first date.
Hata watu wengi walikuwa wanataka aone tu ngawa amekinyaga tarehe 1.
In fact, many people wanted to see at least having stepped on the first date.
Wacha mambo mengine huko mbele.
Do away with so many other things ahead there.
Sasa tumefikia tarehe 1, mwaka ni mpya.
I've reached on the first, and the year is very new.
Sasa kwa sababu mwaka ni mpya, tutakuwa na mapya katika maisha yetu.
Not because the year is very new, we shall have so many new things in our lives.
Usiogope.
Don't fear.
Ukikiona hiki ni cha zamani, kilete kwa wenzako.
If you see it as old, bring it to your companions, and you have some old things here.
Useme mimi na maneno ya zamani hapa. Haya, na watu sasa wanapata mapya.
And now, people are getting new things.
Usiwe kama yule aliyekuwa amealikwa kwa harusi.
Should not be like that one who'd been invited to a wedding.
Watu wana uniform, yakapatikana nafasi lingine hapo.
People had worn their uniforms, but was seen with a very different garment.
Huyu naye anatoka wapi?
Now, where does he come from?
Usije ukaambiwa nao wanatoka wapi.
Don't be asked as to where you come from.
Ni wale, ni wale, ni wale, ni wale.
They're there and they're there.
Watu wanasema hivyo.
That's what people say.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana.
Therefore, I thank God very much.
Shukurani tena kubwa.
So many great gratitudes indeed for God to have enabled us.
Mungu kutujalia. Shukurani ninayo kubwa sana.
I have really very great gratitudes.
Kwanza kwa ushirikiano wa Mariakani na Wasamburu na wa sijui na wa wapi huko Voi, kila mahala
First, for the fellowship, those of Mariakani and Samburu and Voi and everywhere,
kufanikisha mkutano.
prospering at the crusade.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much, very much indeed,
Tena sana. Kwa sababu hayo si maneno ya kawaida.
because those are not ordinary matters.
Mlitiwa nguvu.
You are strengthened.
Kila mtu anasema mimi sitabaki nyuma.
Each one said, I won't remain behind.
Nataka nifanye hivi kwa Mungu.
I want to do this to God.
Hivyo hivyo tu hata mmefika hapa.
Same way until you have reached here.
Tunashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Tena sana kwa ushirikiano, kwa umoja huo.
Very much indeed for the fellowship and cooperation, for that unity.
Tunaamini Mungu ana mengi atayafanya
We believe God will do so many other things
tukiwa tuna roho ya kushukuru.
while having the thankful heart.
Tunayo shukurani.
We are grateful, all right?
Wewe angalia wale watu wote waliokuwa hapa, vitoto vya mgongoni, wa kutembea, wote walikuwa mji huu.
But now look, all those people who are here, children on the backs, those who are walking, all of them are in this home.
Vile walivyokuja ndivyo walivyorudi.
How they came, that's how exactly they returned.
Hakuna shida huko.
There's no problem up there, no.
Kila mtu amefika katika makao yake.
Each one has reached at his or her dwelling place.
Vile walivyotoka ndivyo walivyorudi.
The way they left the place, that's how they returned.
Hasa ni kuonyesha kwamba Mungu alikubali maombi yenu.
Now that shows that God accepted your prayers, because we had prayers.
Maana tulikuwa na maombi. Hasa huko ndio kuonyesha Mungu alikubali maombi yetu.
Now that shows God accepted the prayers.
Sasa hako ni kanafasi kadogo tu.
Now there's a very small chance there.
Lakini tukiendelea mutaona makubwa, maana Yesu mwenyewe alisema hayo.
But if you continue, you'll see so many great things, just as what Jesus said.
Alisema mimi ninaenda, lakini mkifuata mutafanya makubwa kuliko yale.
He said, I'm going, but if you follow, you'll do much greater things than those ones.
Na ni yale Yesu ameyafanya, lakini anasema mtafanya makubwa kuliko yale.
And these are the things that Jesus did, but he said you'll do greater things than those ones.
Kwa hivyo kuna makubwa huko mbele,
Therefore, there are so many great things ahead of us.
makubwa kabisa yako.
Very great indeed.
Baraka zisizo za kawaida, uponyaji usio wa kawaida, kufaulu mambo mengi tu isiyo ya kawaida
Very extraordinary blessings. Healing which is extraordinary. Being successful in so many things extraordinarily.
yako hapo mbele hapo.
They're right ahead of us there.
Sisi letu ni kushukuru, kuzidi kupiga magoti na kumshukuru,
What we need to do is to thank God and continue kneeling down thanking God
Na kumwambia Mungu tunashangaa
and telling God we are so surprised
kwa mambo makuu hayo unayotuonyesha.
because of such great things you're showing us.
Neno shukurani ni neno muhimu sana ndugu zangu.
Gratitude is a very important thing, my dear brethren.
Sasa unaweza kuwa unaomba na Mungu anasikia, lakini kukawa na kizuizi cha mema hapo.
Now you may be praying and God is hearing, but there could be some hindrance for the good you want.
Lakini ukiwa mtu wa kushukuru, Mungu atatenda mengi tu katika maisha yetu.
But all the same, if you're a thankful person, God will do so many things in our lives.
Juzi nilishuhudia neno uoga.
I testified about fear the other day.
Nilipigiwa simu jana kutoka huko.
Somebody made a phone call from very far off.
Huyo mtu ananiambia ambaye ni ndugu,
That man is a brother, and he was telling me,
sema mimi nashukuru Mungu sana.
he said, I thank God very much.
Shida na ugonjwa niliokuwa nao
The problems and the diseases I had is because of this cowardice.
ni uoga. Nilitoa mimba mimi
I aborted because of cowardice.
kwa sababu ya uoga. Ndio nikajua juzi kumbe uoga ni kitu kibaya.
Then I knew just the other day that cowardice is a very bad thing.
Nilizaa mtoto ana miezi 3.
I gave birth to a child at the age of 3 months.
Nikashika mimba.
Then I got another pregnancy. Yeah.
Hata watu watasemaje sasa?
Then what will people say now?
Wataniona sina akili.
They'll see me lacking understanding.
Mtoto hata ndiye huyo, hata bado kitovu hakijapona vizuri.
The child is there, not properly healed.
Halafu tena na mimba ingine ndio hiyo.
And then there's another pregnancy here.
Hapana, naenda kuitoa.
She said, no, I'll abort this.
Akaenda kaitoa.
She went and aborted.
Mimi sikujua kuna mtu alitoa mimba.
I didn't know there was anybody who had done any abortion here.
Nikasema ukiwa muoga utafanya maneno hata mwenyewe ushangae.
I said, once you're a coward, you'll do such things which will amaze you.
Akajua haya niliyafanya yale.
Then she knew I did these things.
Jana analalamika kabisa kwa huzuni.
Yesterday she was complaining very, very sorrowfully.
Mungu anisamehe,
May God forgive me.
niliua. Maana huko ni kuua.
I killed. Well, that means killing.
Kwa sababu ya uoga.
Because of this.
Watu watasemaje?
What will people say?
Hata nikitembea hapa watu watasemaje?
So when I walk along here, what will people say?
Hiyo ni roho ya uongo.
That's a very false spirit.
Ni roho ya uongo.
It is a false spirit.
Wewe ukiwa na kuku zako pale nyumbani
When you have a chicken at home
na zinataga vifaranga, vinakongoa vifaranga
and they're laying eggs and chicks and hatching chicks, 15, 10,
15, 10, tena wengine wanalalia, wanatoa vifaranga.
and some are laying on their eggs, they hatch some more chicks.
Una furaha kubwa na kutangazia watu.
You'll have very great joy in announcing all this to people.
Sema mimi kuku zangu hata ni kama nasipangia.
You say, my chicken, it's like I'm planning for them.
Wengine wanatoa 15, wengine 10, hapo hapo kwangu hapo.
And some bringing out some 15 chicks, others are 10, right at my place.
Lakini kama ni wewe unazaa haraka hutaki.
But if it's you who's giving birth so frequently, you don't want it.
Lakini kuku na waruhusu
But God will allow you
wakizaa mapacha mapacha,
giving birth to twins.
Hata vile vingine bado havijakuwa tayari, mama yao anatafuta mahali pa kutaga.
When some are not yet fully grown, okay, the hens look for a place to go laying it.
Asema hii ndio mbegu nzuri, hii ndio mbegu nzuri.
You'll say this is the best, best seed.
Haya sasa hata sisi nasi tu mbegu nzuri.
Okay, we are also a very good seed.
Tena aliyesema hayo ni Mungu.
In fact, the one who said that is God.
Alisema zaeni na msibaki mahali pa kuzaa,
He said, you give birth. I should not remain at that place of giving birth.
muongezeke.
You increase.
Ndio hiyo hiyo, muongezeke hata mapacha.
And that's the thing. You increase. Even if they are twins.
Na kuna watu hawataki kuzaa mapacha wako, anafanya mahesabu tayari, haya nizae mara mbili, si ni watoto wanne hao.
And there are people who don't want these twins at all. They start their calculations. And if I give birth to two pregnancies, that means 4 children.
Haya mwaka hata akiushika mwaka mwingine,
So when you go to another year,
wache waje hao watoto.
let the children come.
Juzi mmoja ananiambia analia anatafuta kuzaa.
One told me the other day, she was crying, wanting to give birth, get a child at least.
Nikamshuhudia, nikamshuhudia, nikamshuhudia.
I testified to her,
Nikamwambia
and I told her,
watu hawataki watoto.
people don't want children.
Hawataki.
They don't want them.
Anataka mwenyewe azae vile anataka.
She wants to give birth the way she wants, but it won't be possible.
Na haitawezekana. Utapata uzazi wenyewe umesimama.
You will not be able to bear any child then because you're hating people.
Maana unachukia watu.
Waacheni. Wewe ukishika hii njia ukienda Nairobi hapo, hata ni Nairobi tu huko, sijui Lang'ata huko,
If you follow this way to Nairobi, Nairobi or Lang'ata somewhere there,
ndio utasema na wanadamu na wazaliwe tu.
that's when you'll say, may the human beings be born.
Makaburi kama vile mmekaa,
Graves are like the way you're seated right now.
walizikwa watu hapa.
People are buried there.
Haya, kama hawazaliwi si wataisha?
Okay, if they are not born, then they'll get finished.
Hapo Lang'ata
At Lang'ata,
nilienda hapo kwenda kwa mazishi, kila mahala ni kaburi.
I went there for burial one day. There was a grave everywhere.
Hata hapo pamechimbwa ilikuwa kaburi,
Even the place it was a grave before.
watu wanapelekwa huko.
People are taken there.
Halafu sisi tunakataa uzazi.
And then we refuse giving birth.
Hamjui baraka, uzazi ni baraka kubwa.
You don't know that giving birth is a very, very big blessing.
Haya Mariakani hii yote hii kuwe hakuna watu hata ni mtu mmoja au wawili
Okay, the whole of this Mariakani, then there should be no people, unless only one person maybe.
hapa mpaka famu huko kurudi upande huo, eh?
All the way from here to farm, return this side, yeah.
Watu wawili tu.
Only two people.
Kumenyamaza, si hakuna mtu.
It's so silent because there's nobody.
Utahama, sema siwezi kukaa hapa, maana unajua chochote kitakachokuja ni wewe.
You'll vacate from the place. You'll say, no, I cannot stay here. Because you know everything that comes upon here will be upon you.
Kuzaa Mungu ndiye aliyesema.
It's God who said we should get children, my dear.
Jameni, hebu tusome Mwanzo, si mkasema ni maneno yangu, na Mungu ametuleta mwaka mpya, tuwe na mapya tena mapya ya kuendelea.
Let's read the book of Genesis. Lest you say they are my words. And God has brought us into this new year that we should have new things and continuous new things.
Amen.
Amen.
Mwanzo 1:26,
Book of Genesis chapter 1, verse 26,
uendelee.
and continue.
Kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanadamu mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Amen.
Amen. Then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth.
Amen.
Amen.
Sasa kutoka leo ujue aliyesema watu wazae ni Mungu.
Now from today, you should know that the one who said we should get children is God.
Yeye ndiye aliyesema mzae na mkaongezeke,
Is the one who said it. He said, be fruitful and multiply, and have dominion over the fish of the sea and the birds of the air.
tena mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Hatutawali, tuliambiwa tutatawala.
We're not ruling. We're told to rule.
Hatutawali kwa sababu tunakataa kule kuongezeka,
We're not ruling because we are refusing the multiplication.
tunakataa.
We are refusing it.
Lakini ukikubali, si wewe utakayewalisha.
But if you agree, it's not you who will feed them.
Kila mtu ana bajeti yake,
Everybody has got his own budget.
iko tu.
It's there.
Bajeti ya kwanza ya mtoto ni hapa kwenye titi la mamake hapa.
The very first budget of the child is that the breast of the mother.
Akizaliwa tu anaanzia hapa, haendi safari.
Once she is born, he'll start from there. Doesn't go on a journey, no.
Atakujaenda safari ya kuwa mkubwa,
He'll travel when he grows big.
lakini amemwekea hapa.
But the food is just kept there.
Hata akilia
So when he cries,
mwenye mtoto huyo anamuitisha, mleteni, mleteni.
the one of the child says, bring him here.
Hata hatafuti uji, maana hajafika wa uji,
He doesn't look for porridge. Because he does not go to the edge of drinking porridge.
anakula maziwa pale.
He'll eat the milk there.
Mwisho anaendelea, atakuwa akiwekewa kauji.
He'll continue a little bit and then he gets some porridge.
Haya, hata awe akitengenezewa kasima, hata ujimuona anatafuta mahindi yale magumu yenyewe yale kukaranga,
And then a bit of maize meal will be made for him. And you'll come and see him later chewing very, very hard maize.
anaendelea tu.
She'll be going on.
Ni kazi ya Mungu hiyo.
That's the work of God.
Lakini mwanadamu ni muoga.
But the human being is so much afraid, fear, which is a very bad thing indeed.
Uoga. Uoga kitu kibaya sana. Zakaria aliomba
Zacharias prayed
huku anatafuta mtoto.
While he was looking for a child, and he was praying, he continued and went on.
na anaomba, akaendelea akaendelea. Siku moja maombi kumbe yamesikiwa.
One day, the prayers had been heard.
Haya, Zakaria,
Okay, Zacharias,
maombi yako yamefika.
your prayers have reached.
Sasa mkeo huyu atakuzalia mtoto,
Now your wife will give a child for you.
jina lake utamwita Yohana.
You'll call his name John.
Akasema, nikiwa mzee hivi
He said, what? While as old as I am,
na yule mke wangu naye kikongwe.
and my wife there is so stricken in age,
Watu wa kuangalia mawingu,
people who look at the clouds, it won't rain then, and it won't plant either.
mvua haitanyesha wala hutapanda. Akaambiwa, mimi ni Gabrieli, natoka mbele za Mungu, nimeagizwa nije nikuambie habari hizi njema.
He was told, I am Gabriel, I am coming just before God. I've been sent to come to you to tell you this good news.
Sasa kwa sababu hujakubali, utakuwa bubu, hutaongea mpaka siku ya mtoto kuzaliwa.
But because you have not accepted it, you will be dumb. You will not talk until when the child is born.
Akafungwa kinywa.
Then he will need to shut up.
Hayo yote yanaletwa na uoga.
Now all these things are brought about by fear.
Mzee vile nilivyo,
As old as I am,
na mke wangu atakiangaliwa mate yenyewe natoka na huku kando.
and when you look at my wife, she's spitting from her side.
Kuinuka ni kazi, kutembea ni kazi.
Standing up is a problem. Walking is another problem.
Haya, tena naambiwa huyo atazaa.
Okay. And he said she'll give birth.
Kwani hiyo miujiza kazi yake si ni hiyo?
But that's the work of the miracles, isn't it?
Miracle ni nini?
What's the miracle?
Si ni hiyo hiyo?
This is the same thing.
Upate mahala hata unajua hakuna mtoto hapa.
You get to a place and say there's no child here.
Hai.
Okay?
Uje usikie jioni mtoto analia hapa.
Then we hear one evening that a child is crying from there.
Ukifika hata ni miracle kweli.
When you get there, it's a real miracle then.
Maana hata ni kanyanya kenyewe, lakini kuna mtoto mchanga pale.
But the mother is very, very old, but there's an infant right there with her.
Na haya maneno yako hivyo na inawezekana.
And that's how these things are, and it's quite possible.
Na vikafanyika hivyo, tuchukue nyanya hapa.
And if it happens like that, we take one grandmother here, yeah,
Hata hawezi kula nyama.
not even able to chew meat.
Ni kasupu tu na vugavuga ile sima nakula.
She just drinks soup together with the maize meal mixed.
Hata ni hapa na hapa naweka fimbo yake.
There and here and there, she puts up her rod.
Halafu hujasikia mtoto analia hapa.
And then we hear a child crying from that place. What?
Nani amezaa hapa?
Who's given birth here?
Ukienda kuangalia ni huyo nyanya.
When you go look at them, it's that grandmother.
Ni vipi?
How is it? No, I've just delivered a child.
Nimejifungua. Najua wengine mtashindwa kumchukua yule mtoto.
I know some of you will be defeated to carry that child.
Mtashindwa.
You'll be defeated.
Hiyo kweli ni mtoto kweli au ni muujiza?
Is it a child or is it a miracle here?
Hiyo inaitwa miracle.
That's what we call a miracle anyway.
Mambo mengi yanatupita sababu ni hiyo.
So many things that pass by us because of this thing.
Ukifundishwa unaweka uzee wako hapa.
Once you're taught, you put in your old age there.
Kweli itawezekana mimi vile nilivyo?
Will it be possible the way I am?
Mimi nitazaa kweli?
Shall I surely get children? Yeah.
Nimeombewa miaka mingapi?
For how many years have you been prayed for?
Unaongeza miaka mingi we mwenyewe.
You are adding so many years yourself.
Lakini juzi kulikuja moja jana.
But there came one yesterday.
Alikuja hapa nikamfundisha,
She came here and I taught her.
hana mtoto.
She had no child.
Haya tukaomba.
Okay, we prayed.
Sasa juzi wakaja.
Now they came just the other day.
Wana gari lao zuri kubwa tu.
They had a very good big car.
Wakasema tulileta ili ulione maana ulituombea.
They said, we've brought it for you to see it because you prayed for us.
Tena lingine, haya hivi nilivyo ni mjamzito.
And another thing, okay, right now I'm pregnant.
Maombi yale yalisikiwa.
Those prayers were heard.
Yesu hajabadilika ndugu zangu.
Jesus has not changed, my dear brethren.
Anaitwa ni yule jana na leo na hata milele.
He's said to be the same yesterday, today, and forever.
Haya, tuliomba hapa na akaenda.
Okay. We prayed here. And she went.
Leo kuna maneno mawili haya.
Today there are two things there.
Mungu amewafanikisha, wamepata gari kubwa, halafu ujauzito nao uko hapa.
God has prospered their way. They've got a very big car. And then the pregnancy is also there.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
That's the work of God.
Sasa leo ni siku ya kumshukuru Mungu
Now today, it's a day to thank God for
kwa maneno makuu ambayo anatutendea.
such great thing that He does for us.
Hata hili la kulindwa, hata leo tuko hapa tu wazima,
This one to be protected. And to being here today while all right, That's nobody's understanding.
Si akili ya mtu, si macho ya mtu, si mipango ya mtu, ni Mungu mwenyewe anafanya kazi yake.
They are nobody's eyes. They are nobody's plans. This is God himself doing his work.
Hata hakuna mtu anasema ni mimi huyo.
There's nobody who can say it's me here. Oh no.
Anayefanya hizo kazi zote ni Mungu mwenyewe.
One doing all those works is God himself.
Maana Mungu ni Mungu wa njia nyingi.
Because God is God of many ways.
Mtu anaombewa tu hivi,
When it's just prayed for, the child comes up.
mtoto ndio huyu. Si inaonyesha kwamba Mungu anataka tumuombe.
It shows that God wants us to pray to him.
Na tukiomba Mungu anafanya.
And once we pray, God will do everything.
Anafanya tena vizuri sana.
He'll do these things very well indeed.
Tena kitu cha ajabu, mara nyingi sehemu nyingi tunakubalika.
And the wonderful thing, in so many ways, sometimes we're just accepted.
Tunakubalika kabisa.
We just accepted.
Hao ndio hawa, hakuna neno.
Oh, these are the people, it's all right.
Hakuna neno.
Oh, it's all right then.
Hatuna fujo.
We don't have any disturbances. No.
Sisi tunasikiza neno la Mungu, tunaomba, watu wanarudi manyumbani.
We listen to the word of God. We pray. People go back to their houses.
Hatuna fujo.
We don't have any chaos at all anywhere.
Na hii ndio haki.
Now this is what is right.
Lakini hapana, ingekuwa hivi.
But no, it would be like this.
Hiyo inaitwa fujo.
That's what we call chaos.
Lakini Yesu ametuita, ametuweka hapa kusudi tupate yale mazuri.
But Jesus has called us. He's put us here so we may get the good and nice things.
Lakini neno kubwa ndugu zangu, hata leo tumeingia mwaka mpya huu,
But the greatest thing, my dear brethren, even today, we've now come into the new year. Yeah.
tutamshukuru Mungu sana.
We shall thank God very much.
Hiyo ni hatua kubwa.
That's a very big step.
Waenda hivi hivi tu, makwazo yako, lakini wewe unaenda mbele tu.
You're going, offenses must be there, but all the same, you're proceeding.
Omba usiogope.
You're told not to fear.
Imani na miujiza inafuata.
Miracles and all the faith will be following.
Ni kwenda mbele tu, si kurudi nyuma, si kukata tamaa.
We just go forward. We don't backslide. We don't give up.
Ukikata tamaa unayaacha yako pale yale mazuri.
Once you give up, you leave the nice things just ahead of you.
Watu wa Mungu, muwe na moyo wa kushukuru.
People of God have a very thankful heart.
Hata mimi wengine alikuwa ananiuliza, huku tuliko tuendelee na umoja.
Some were asking me, shall we continue with unity where we are?
Nikamwambia umoja si ndio wetu,
I told them that's our business, this unity.
tuendeleeni na umoja.
Let's continue with the unity.
Nikajua hapo ndo kwenye chanzo cha mabaya,
And I knew that that's where the beginning of bad things will be found.
au kuingia kitu chochote habari cha ulegevu.
Or anything of laxity can enter in there.
Alikuwa anataka kusema kaeni tu tarehe 1
They wanted to say, okay, stay, this is fast.
mchemushe mchele pole pole hivi.
You boil your rice and eat it very slowly. But no.
Ni umoja kwenda hata kama kuna mchele.
It's unity all the time, even if there's rice.
Kwanza vile ukienda kando ukirudi ndio ukula mtamu kabisa,
So when you go aside and come back, it'll be very much sweeter
kuliko napikwa unasikia harufu hapo hapo.
other than getting the smell while it is being cooked.
Wewe nenda ukaombe Mungu alafu urudi huko,
Just go and pray to God and then return there. Yeah.
Utasikia vigelegele.
You'll get some ululation there.
Kwa hivyo neno shukurani, yale maneno Roho wa Mungu alikuwa akizungumza wakati wa mkutano,
Therefore, the word gratitudes, those words God was talking of during the crusade,
limefaa watu,
it's been of very great benefit to people because right there,
kwa sababu hapo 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 ndio kwenye mazuri au mabaya.
that's where all the nice things are, or even the evil things.
Maana watu hawataki udhaifu, hawataki, hawataka aonekane ni waajabu.
Because people don't want any weakness. They don't want it. It wants to be seen as very, very wonderful.
Waajabu ni Bwana Yesu, sisi si kitu.
The only wonderful person is the Lord Jesus. We are nothing.
Ndio Paulo akasema, mimi nina furaha kubwa ninapokuwa dhaifu, ninakuwa na nguvu nyingi za kuokoka, baraka zitaingia.
That's why Paul said, I have great joy. When I become weak, then I become very, very strong to be saved. Blessings will enter.
Hii ndio haki hii.
This is what is right.
Lakini watu hawataki maneno manyonge haya.
But people don't want any weak things.
Hata huyo dada huyo anatoa mimba, si ni vile hataki maneno udhaifu,
Okay, even that sister is aborting because she didn't want any weakness.
aonekane yeye anajua mipangilio.
To be seen that she knows all the planning.
Hata hujui mipangilio.
Oh, you don't know any planning at all.
Tunaharibu mipango ya Mungu.
You're destroying the plans of God.
Umsichana, umama, umzee,
Whether you're a girl or a lady or an old lady, we must accept this weakness, accept this feebleness.
tukubali unyonge, kubali udhaifu, halafu Mungu atakuja hapa, na akisha kuja hapo atakalolifanya ni la ajabu.
And then God will come right there. And once he comes there, what he will do there will be wonderful.
Mengi yanapatikana katika udhaifu,
Many things are obtained in weakness.
lakini hutaki udhaifu, hakuna kitu kitakuja pale.
But if you don't want any weakness, nothing will ever come to that place.
Hata leo tunakula viazi, tunakula kila matunda.
Today we're eating potatoes. We're eating every fruit.
Huyo mtu hakuenda shambani akiwa amefunga suti namna hii, au kama vile mlivyo vile, na huku ana jembe lake, anatoa yote makoti anaweka huko.
But that man didn't go to the farm wearing a suit like this, or maybe the way you are, with his hoe. He removed everything and put it aside.
Alafu achukue ile kaputi lile avae
And it takes a very old suit to wear, a very old coat.
na lile jembe shoka lile,
And then have that axe.
anafanya kuitiwa chai kule huko shambani, hakuna hata meza,
They'll call him for tea somewhere. But it's the farm without even a table.
na anakunywa na huko anasema nikimaliza pale narudi na hivi.
But he will drink while saying, when I finish that, I go to today I'll finish up the whole of this place.
Leo hapa nitamaliza hapa. Tai ameacha, viatu ameacha.
He has left the tie outside. He has left a pair of shoes out there.
Umwambie Mangale saa hii vile alivyo aende shambani akapande, atakwenda huyu
You tell Mangale as he is to go to the farm and plant. Will he go?
tena? Atauliza hivi nilivyo?
And he'll ask, shall I go the way I am?
Hivyo ndivyo nenda.
Okay, the way you are, just go.
Naomba nikabadilishe.
I ask you to go and, to allow me to go and change this thing.
Ni mpaka ukubali udhaifu tu, lakini hukubali udhaifu hutapata mazuri.
You have to accept this weakness anyway. But if you don't accept the weakness, you'll never get any nice things.
Amen.
Amen.
Wewe kubali udhaifu.
Just accept the weakness.
Umesoma sana, usichukue elimu yako ukayaweka hapo mbele.
You are very highly educated. Don't take your knowledge, put it ahead there.
Weka Yesu hapa mbele hapa.
You put Jesus ahead there.
Siku moja niliingia gari hapa
One day, I boarded a car from here
mpaka Voi, lakini nenda Nairobi.
up to Voi, but I was going to Nairobi.
Mwenye kuchukua tikiti akaja.
The conductor then came.
Sasa kwanza kabla sijaingia Voi,
Before we entered into Voi, he said, when we get to Voi,
akasema tukiingia Voi kuna wale maofisa wa gari wale,
there's some officers or inspectors. If they ask you, you tell them, I've bought this thing at Voi.
wakikuuliza waambie nimepandia Voi. Lengo lake anataka zile za kutoka hapa mpaka Voi achukue.
His idea was take the money from here to Voi.
Nikasema ngoja, wakija mkiniuliza mimi nitasema.
I said, wait. If they ask me, I'll just say the truth.
Moyoni mwangu nikasema hivi.
I was saying that in my heart.
Unatoka wapi?
Okay, where do you come from?
Natoka Mombasa, naenda Nairobi.
I come from Mombasa. I'm going to Nairobi.
Umepandia wapi?
Where did you board from? From Mariakani.
Mariakani. Nilikuwa nimelenga niseme hivyo.
I'd wanted to say that.
Haya.
Okay.
Hakuna, hatukupata mtu.
But we didn't get anyone.
Tukaenda mpaka Nairobi.
We went all the way to Nairobi.
Sasa akaniambia haya, leta ile tikiti yako sasa.
Then he told me, now give me your fare.
Lakini toa nusu, nusu uchukue.
But take a half and give me a half.
Akilenga ile nusu, hata kule kwa tajiri hazitaenda.
Saying that the half, it won't even go to the employer.
Tunagawanya na yeye.
We shall share this thing among ourselves.
Nikamwambia hapana, mimi nimepeana tikiti ya kutoka Mariakani mpaka Nairobi.
I told him, no. I have the fare from Mariakani to Nairobi.
Sasa utafanyaje? Utafanyaje? Si ni lako.
Now whatever you'll do is up to you.
Maana hii ni yako hii.
Because this is all yours. He kept quiet.
Akanyamaza. Akasema umeokoka?
I said, are you saved?
Ananiuliza yeye.
It's him who was asking me.
Nikamwambia kwa nini?
I told him why.
Akasema hapana, wewe umeokoka.
He said, no, you must be saved.
Sasa huyo mtu anajua hivyo kwa nini?
Now, why does this man know that?
Kama ni kidunia tunachangiana.
If it is anything earthly, we shall share this thing.
Kama alivyosema achukue na mimi nichukue.
I just said that he takes and I take.
Mimi nami ni tikiti ni wa kanisa.
But I'm of the church.
Haya nikikula si ni mwizi?
What if I eat it? I'm a thief.
Nikasema hapana.
I said, no.
Tabia kubalini, yani tukubali manyonge tu.
A habit. We better accept the weak things.
Mimi nikakubali manyonge.
I accepted the weak things.
Lakini nikapata amani, hata nikaondoka pale na amani.
But got a lot of peace and I left that place very peaceful.
Hata akagundua huyu mtu ameokoka.
In fact, he discovered this man is saved.
Lakini kama ningesema nitakula tu hizo.
But if had I said, no, no, I'll just eat it.
Kama kuna shida taona mhubiri, tasaidiwa.
If there's any problem, I'll see the preacher. I'll be helped.
Watu na wakubali manyonge.
People must accept the weak things.
Wengi hawakubali manyonge kabisa.
Many people don't accept the weaknesses at all.
Kila mtu anajisikia ni mtu.
Everybody will feel himself as being very good.
Hata asiye na kitu anajiona na kitu.
Even that one without anything sees himself with something.
Lakini tukarudi hapa chini hapa.
But if we return down here,
Yesu amelazwa mahali pa kulia ng'ombe hapa.
Jesus is laid in a manger.
Yuko pale.
He's there.
Mwana wa Mungu.
Son of God. What?
Watu wako manyumbani huko.
People are in houses there.
Yeye akazaliwa pale pale ambapo hangezaliwa hapa.
But he was born right here, where he should not have been born.
Alizaliwa hapo aokoe.
He was born there to save.
Na akaanza kazi ya kuokoa.
And he started the work of saving.
Hata leo amekaa mkono wa kulia wa Baba
And even today he's seated on the right-hand side of the Father because of saving.
kwa sababu ya kuokoa. Lakini alikuwa mdhaifu, hangezaliwa pale.
But he was so weak. He would not have been born there.
Lakini mahali alipozaliwa, mahali ambapo hata wewe watoto wako hawazaliwi hapo.
But the place he was born in, such a place that your children are never born there.
Bali wengine huko, wengine ni bafu, wengine ni kwa rumu huko.
They were born somewhere else. Maybe in the bathroom, maybe in your bedroom.
Haya, anazaliwa vizuri.
Okay, the child is born there very well.
Tena atakuja kuwa mwizi wa sukari.
I'll become a very big sugar stealing your thief stealing your.
Ndio Yesu akazaliwa pale aponye hawa waizi wa sukari.
But That's where Jesus was born, to heal these people who steal sugar.
Hili si la kuacha.
It's nothing to be left.
Hili neno haliachwi, linaendelea tu.
This word will never be left out. It will just continue.
Bana, si la mtu, ni la Mungu.
God doesn't belong to anybody but God.
Kila mtu anataka makubwa.
Everybody will want great things.
Unaenda dukani unanunua suti.
You go to the shop, you buy a suit.
Unataka ukifika hapa au popote utakapoenda kusiweko na mtu mwenye suti kama hiyo.
You want that when you get here, or wherever you will go, there should be none with a suit like that one of yours.
Ina watu hata waliotengeneza waliona wauze wapate pesa.
But people have it. Even those people who manufactured it, they found it best to sell to get money.
Wanataka uwe nayo wewe peke yako ili watu waseme huyu ni waajabu.
And you want to have it alone, so that people may say you're so wonderful.
Waajabu ni Bwana Yesu.
The only wonderful person is the Lord Jesus, who was born at a place where he was never been born.
Alizaliwa mahala ambapo hangezaliwa kisheria, hangezaliwa hapo.
Legally, he would never been born there.
Amen.
Amen.
Hebu soma, twende Luka 1 mstari wa 13
Now read, please. Chapter 1. Book of Luke, chapter 1, verse 13
mpaka 18.
up to 18.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Amen.
Amen. But the angel said to him, Do not be afraid, Zacharias, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John. And you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth. For he will be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink. He will also be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb. And he will turn many of the children of Israel to the Lord their God.
Mungu hata leo
God, even today,
alivyokuwa akifanya siku hizo,
whatever he used to do those days,
anazungumza hivyo na anafanya hivyo.
he's talking in the same manner and he does the same things.
Hata leo utakuta mhubiri unamweleza shida zako, alafu anakwambia yote hayo unayosema yanawezekana kwa Mungu.
And even today, you'll find a preacher, you inform him of your troubles, and then he tells you all those things you've said are quite possible in God.
Mhubiri anasema namna hiyo, lakini wewe moyoni unasema mimi nimeombewa siku nyingi na sijafaulu.
The preacher says such a thing. But you say this in your heart. I've been prayed for for many days, but I haven't succeeded.
Huyu anasemaje huyu kwamba inawezekana?
How is it that this man says it's quite possible?
Hilo ni neno unaonyesha kwamba hukubali.
That's a thing that shows you don't agree.
Mtu wa kukubali ambalo ameambiwa aende kwa hilo, hata kama kuna ugumu.
Anyone who agrees, whatever has been told, to go by it, even if there's anything hard.
Petro alimuona Bwana Yesu anatembea juu ya maji,
Peter saw the Lord Jesus walking on water, and that's a very hard thing.
na hilo ni neno gumu. Hakuna mwanadamu anatembea.
There's no human being that can walk on water.
Haya, akamwambia Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije juu ya maji.
Okay. He said, Lord, if it is you, command me to come on the water.
Akaambiwa haya, shuka kwa chombo chako,
I was told also, okay, get out of your vessel.
maana anategemea hicho chombo hicho.
He was depending on the vessel.
Akashuka, akaanza kutembea.
He had to get out. He started walking.
Yaani unalaonyesha kwamba kumbe inawezekana,
That shows that it's quite possible.
lakini ni ukubali.
But you must agree.
Uwe na mtu alafu ukubali anayokuambia, hata kama hilo neno ni gumu, litawezekana.
You have somebody and you agree with him, whatever he's telling you. However hard that thing will be, it will still be possible.
Hata pengine saa hii wewe unataka ule uzazi kabisa, hata unasema sijui nifanyeje.
In fact, possibly at this time, you want to get a child. Indeed. In fact, you say, I don't know what to do.
Hayo yanawezekana ukiamini, ukikubali,
Those things are quite possible if you believe and agree.
ukiombewa, Mungu anatenda.
If you prayed for, God will do it.
Amen.
Amen.
Mungu anatimiza kabisa, lakini mtu wa kukubali.
God will fulfill it very well. But it's one who can agree.
Ili ukubali, unashuka vile ulivyo juu, unarudi hapa chini, unakubali maneno manyonge, unarudi hapo hapo.
For you to agree, you must get down. The way you are so high up, you come just down here. You accept these weak things. You return right there.
Eh?
Yep.
Ukitaka kufanya biashara
If you want to do a business,
hutapata watu wote ni matajiri.
you won't get all these many people being very rich.
Utapata wengine ana kikapu chake
You get one with his basket with cashew nuts in it.
cha korosho, wengine machungwa.
Some are selling oranges.
Hodi hapa, Haya, karibu karibu.
They Come on knocking. Okay, welcome.
Unauza nini?
What are you selling?
Ah, njugu. Haya, njoo hapa.
These are groundnuts. Okay, come here.
Ukiangalia hata kikapu chenyewe ni kichafu kichafu, lakini kwa sababu nataka njugu
If you look at it, it's a basket, that one. It's in fact dirty, that basket. But because you want the groundnuts,
utasema haizuru, wewe nipe hiyo.
you say, it's okay, just give me.
Lakini siku nyingine utafute kikapu kizuri.
But better look for a better basket another day.
Anakwambia hata hiki kilikuwa kizuri, ni ile kazi ninayofanya.
He says, no, this one was so good, but because of the work I was doing, showing that she won't leave it.
Kuonyesha hata kiacha hiki. Haya, na wewe unataka njugu.
And now you want groundnuts.
Sasa waje njugu kwa vikapu vimeoza,
Now will you leave the groundnuts because of the rotten basket?
utanunua.
You'll buy it.
Hata unaweza kuwa na kitambaa chako ukaweka ukatiliwa humo kwenye kitambaa.
You can have your handkerchief put there, all the groundnuts are put there, take them away.
Shida ni kwamba watu hawataki maneno manyonge.
The problem is, people don't want any weak things.
Zakaria akaambiwa utazaa, mkeo atazaa.
Zacharias was told you'll get a child. Your wife will get a child. I see. But what?
Sasa itawezekanaje?
How possible would that be?
Mimi ni mzee, mke wangu naye ni kikongwe.
I'm so old. My wife is stricken in age.
Hili neno kutokubali ndio shida,
Now, not agreeing is the problem.
ndio shida.
That's the problem.
Na ni kwa sababu kila mtu ana akili zake,
Because each one depends on his own understanding.
ana vile anavyojua.
There's the way he knows things.
Anasema mimi mtu hawezi kunidanganya, mimi ninajua kila neno.
He says, no one can ever deceive me. I know everything.
Roho ya ujuaji.
The spirit of knowledge.
Hutaki kushuka wewe, hutaki manyonge wewe.
You don't want to go down there. You don't want any weak things.
Sasa Mungu atakujeje?
Then how will God come to you?
Mungu atakuja vipi?
How will God come there?
Kumbe ni ukubali yale manyonge.
And yet you have to agree with the weak things.
Soma mstari wa 18.
Read verse 18.
Mstari wa 18 tunazungumzia kule kukubali.
Verse 18, we're talking about agreeing.
Mema si kwamba hakuna, lakini kukubali.
Not that good things are not there, but agreeing.
Mstari wa 18 uendelee.
Verse 18, and continue.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
And Zacharias said to the angel, how shall I know this? For I am an old man, and my wife is well advanced in years. And the angel answered and said to him, I am Gabriel, who stands in the presence of God, and was sent to you and bring you these glad tidings. But behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their own time.
Aliambiwa, si kwamba hakuambiwa, yeye naye akazungumza.
He was told, not that he was not told, but he talked also.
Nikiwa mzee hivi, akaambiwa mimi ni Gabrieli, nasimama mbele za Mungu.
While as old as I am, he was told, my name is Gabriel. I stand in the presence of God.
Vile hukukubali, hukusadiki, utakuwa bubu mpaka siku ya mtoto kuzaliwa.
Now that you didn't agree, you didn't trust, you'll be mute until the time when the child will be born.
Ukiona una shida inaendelea, matatizo yanaendelea, uliambiwa neno wewe ukakataa.
If you find you have a continuous problem and so many complications going on, you must have been told a thing, but you refuse it.
Sasa neno linaendelea mpaka utakapokubali sasa, utakaposadiki sasa, umwambie Mungu nisamehe, nimekubali, nimeshindana na hili neno, niliona halitawezekana au haliwezekani.
Now the thing is going on until when you will agree now, when you trust now, you tell God, forgive me, I've agreed, I've competed with this thing, I thought it was not possible, or maybe it is impossible.
Mungu sasa nimekubali.
Okay, I've agreed, God.
Utaona hilo jambo linafanyika.
You'll see that thing being done.
Miujiza ingeliko, ishara zingeliko.
The miracles are still there. The signs are still there.
Hata hivi asubuhi ya leo, ikiwa una neno limekushika, lina wewe halikuachi.
Right now, this morning, if you have anything which is holding you, it is with you, not leaving you.
Uliambiwa neno ukakataa.
You must have been told of something, but you refused it.
Uliambiwa tu.
You are told, all right.
Hata alikataa.
Adam refused.
Lakini neno aliambiwa.
But he was told the word. He was told, you can eat everything in here, but this one,
Akaambiwa hii yote kuleni hii, lakini huu msile matunda yake.
don't eat its fruits at all.
Wakakubali.
They agreed.
Shetani akaja.
But the devil came. Okay?
Mungu anasemaje?
What is God saying here? No, he said,
Alisema huu mti huu tusile huu, lakini hii yote tule matunda yake.
you should not eat this tree, but you can eat all the fruits of these trees.
Kwa nini?
Why?
Tukila tutakufa.
If If we eat, then we shall die.
Mnajua Mungu alijua mukila mtafunguliwa fahamu zenu, halafu mnakuwa kama Mungu mkijua maneno yote kama Mungu.
You know, God knew this, that once you eat, then your knowledge will be opened up and will be like God, while knowing everything just like God.
Ndio sababu alisema msile.
That's why he said you should not eat.
Ukiangalia ni kweli yenyewe,
If you look at it, it's very true indeed.
lakini ni kweli ya uongo.
But then it is false truth, this one.
Lakini ukiangalia uongo wa kufanana na kweli.
But if you look at it, it is lies, but looks like the truth.
Basi wakala
Then they ate. What?
hata hawakufika jioni.
It didn't come to the evening.
Hizo dakika tu kila mmoja amejiona hafai.
Within those minutes, each one of them found himself useless.
Na walikula waonekane wana utukufu, wanajua mambo yote ya Mungu.
And they ate so that they have some glory and knowing all things of God.
Walienda wakajificha huko kwenye mandizi.
And they had to go and hide themselves in banana plantations.
Mungu akaja anaita.
God came calling.
Hata ufanye dhambi, Mungu atakuita tu.
And even if you commit any sin, God will still call you.
Akaitwa,
They were called.
akanyamaza, mwisho akaitikia,
He remained silent. Finally, he responded, "What are you doing there?"
mnafanya nini huko? Mimi niko uchi.
"Oh, I'm naked."
Ni nani aliyekwambia uko uchi?
"Who told you that you are naked?"
Ni huyo msaidizi amenidanganya nikala.
"It's the helper who deceived me to eat the fruit."
Msaidizi naye akasema hata si mimi, ni nyoka.
And the helper said, "It's not me, it's the snake."
Kila mtu akashindwa na kutubu.
Everybody was defeated to repent.
Basi Mungu akashusha neema yake, haya njoni.
Then God brought down his grace and said, "Just come."
Akawatengenezea ngozi nyingine, haya akawavisha.
He prepared for them some other skins and made them wear them.
Sasa ni mpaka utengenezewe ngozi tena.
Okay, you must have another skin prepared for you.
Lakini ule ukweli yenyewe iliharibika ile ya kwanza.
But the very first truth was destroyed.
Sasa ni urudi utengenezwe tena, na kurudi ni kutubu.
It must return and be manufactured again. And returning means repenting.
Amen.
Amen.
Kurudi ni kutubu. Useme mimi nilikuwa nauza kuku za mama na za jirani hapa.
Returning means repenting. I was selling the chickens to my mother and the neighbors too.
Ni mimi ndiye nilikuwa mwizi hapa.
It's me who was stealing these things here.
Mmoja alishikwa hapa Furozi hapa.
One was arrested at Feroz there.
Akashikishwa hizo kuku zake.
Then he had to carry his own chicken.
Akaja nazo mpaka hapa.
He brought them here.
Ni nini hiyo?
What's all that?
Akaambiwa huyu mzee ameiba.
This old man has stolen.
Wewe mzee ndio unaiba kuku za watu?
Is it you stealing other people's chicken, old man?
Ni Kwiru ndio naniuga.
I said, no, it's because I wanted meat so much, that's what disturbed me.
Wale hawajui Kiswahili nini kikwetu hapa.
People didn't know that the Roma language there.
Kabidi kupatikana mtafasiri hapa.
Then a translator was found.
Huyu mzee anasemaje?
What is this old man?
Anasema ni ile hamu ya kutaka kuku ndio ameiba.
He says, it's the need for the chicken, that's why I stole.
Akaambiwa sasa kuku za watu.
Also, then other people's chicken.
Wewe mzee unafanyaje wewe?
What are you doing, old man?
Hata anasema Kwiru, Kwiru unajulikana wapi?
Then he's talking of, what would people know about that thing there?
Ni Kwiru.
He calls it kwiru, that's greedy for the fish, for the flesh, yeah?
Kabidi kuje mtu hapo, hata hatukani, anasema ni kutaka hizo kuku.
Then he said, he's not insulting anybody, he just wanted the chicken to eat them.
Yakaishia hapo.
Those things came to an end right there.
Kwa hivyo tutaenda kuomba mchana wa leo.
Therefore, we're going to pray this afternoon.
Lakini ombi letu ni shukurani, kumshukuru Mungu.
But our prayer is thanksgiving, to thank God.
Hii leo hii ni kumshukuru Mungu.
This very day, we go ahead and thank God.
Je, mnakubali hapo?
Are you accepting that?
Ili twende tukaombe.
For us to go and pray.
Soma Isaya, Kutoka.
Read the book of Isaiah, the book of Exodus,
Kitabu cha Kutoka 15.
Book of Exodus chapter 15.
Neno leo ni kushukuru tu.
What we need to say today is about thanks.
Haya yote tumeyasikia, lakini lengo ni kushukuru.
We heard all those things, but the idea is to be thankful.
Lengo ni kushukuru Mungu.
The idea is to thank God.
Maana Mungu anasema anapatikana yeye Mungu katika neno lake.
Because God says, God is found in his word.
Kutoka 15 mstari wa 19 mpaka 21.
Book of Exodus chapter 15, verse 19 to 21.
Kitabu cha Kutoka
Book of Exodus chapter 15, verse 19 up to 21.
15 mstari wa 19 mpaka 21.
Kwa maana farasi za Farao na magari yake na wapanda farasi wake waliingia ndani ya bahari. Bwana akayarudisha maji ya bahari juu yao. Bali wana wa Israeli walikwenda katika nchi kavu katikati ya bahari. Na Miriam nabii mke ndugu yake Harun akatwaa tari mkononi mwake na akatwaa tari mkononi mwake. Wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Amen. Hiyo ni shukurani.
Amen. That's thanksgiving.
Wana wa Israeli wamevuka.
The children of Israel, Have crossed.
Sasa wakashika matari, wakapiga matari na kumsifu Mungu.
Now they had timbrels with them. They played the timbrels and praising God.
Hiyo ni shukurani.
And that means gratitude.
Na sisi tumelindwa, tumekaa mji huu tukiwa na amani.
And we've been protected. We've stayed in this home while being very peaceful.
Maombi inatulinda, maombi inatuponya hapa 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 mpaka mkutano ukaisha.
Prayers were protecting us. The prayers were healing us. Right here up to the end of the crusade.
Hata leo tena tuna amani.
And today we have peace.
Tufanyeje mbele za Mungu?
What do we do then before God?
Tufanyeje?
What do we do?
Tutaenda kumshukuru Mungu.
We're going to thank God.
Umwambie Mungu, hakika wewe mwenyewe tulikuwa na wewe katika mkutano huu, tumeona kazi za mikono yako, ulinzi wako, chochote kilicho chema tumekiona.
Just tell God, surely we were with you in this crusade. We've seen the works of your hands, your protection. We've seen everything that was good.
Twende tumshukuruni Mungu
Let's go to thank God.
tena kwa moyo, tena kwa nguvu zote.
In fact, wholeheartedly and with all our strength.
Umwambie Mungu nakushukuru, sijaona maajabu kama haya.
Tell God, I thank you. I've never seen such wonders.
Wewe ni Mungu utendaye makuu.
You are God who does very great things.
Tunakushukuru kwa kazi kubwa ambayo unatufanyia.
We thank you for the great job which you're doing for us.
Walishika matari kwa sababu wamevuka.
They had timbrels because they had crossed.
Eh?
Yeah.
Hata sisi tumevuka, tuko kwa tarehe 1.
We are also crossed into first dates.
Ni mahala pa kuomba, kushukuru.
It's a place to pray and thank God for.
Chukueni shukurani, mpe Mungu.
You take this gratitude, give it to God.
Mungu ametenda makuu, kitu ambacho si cha kawaida.
God has done great things. A thing which is very extraordinary.
Watu watano tu
Only 5 people
mahala pamoja, unaona mara moja wamekosana.
at one place, you see themselves having disagreed with one another.
Lakini watu waliokuwa hapa wamejazana huko na kule.
But the multitude of people whom we had here, they have filled up the whole of this space.
Tena tumekaa salama mpaka leo.
And we stayed here very safely up to today.
Tusipomshukuru Mungu tunafanya dhambi.
If we don't thank God, we're committing sin.
Ndio unaona walimfuata Bwana Yesu wakamwambia tuonyeshe ishara itokayo juu.
That's why we find they followed the Lord Jesus and told us, show us a sign from above.
Akaambiwa ishara ya Yona inatosha.
He was told, the sign of Jonah is quite enough.
Yesu akainuka akaenda.
Jesus stood up and went away.
Watu wasio na shukurani, utamfanya Yesu aondoke kwako.
People without thanksgiving. You'll make Jesus to leave you.
Haya, hii mchana wa leo
Okay, this afternoon then,
wakina Miriam walishika matari.
people the like of Miriam had these timbrels with them.
Matari ni nini hiyo?
Timbrels. What's all this?
Jeshi la Farao na wapanda farasi wote wameangamia baharini.
The army of Pharaoh and his horsemen, they have all perished in the sea.
Hivyo wanamuinua Mungu, hivyo wanamshukuru Mungu.
That way they were uplifting God. They were also thanking God.
Lakini vinyamazike hivyo tena, letu ninarudi tena, Mungu tufanyie hili.
But if you remain so silent about it, and you start saying again, God, do this for us.
Haya sasa, maombi tuliyoomba,
Okay, now, the prayers we made, yeah, if you haven't been able to get a child, start thanking God.
Kama hujapata uzazi, tunaenda kushukuru. We mwenyewe useme ninashukuru Mungu kwa kunipa uzazi.
And you say to yourself, I thank God for giving me the child.
Tena narudia kwa kunipa uzazi.
And you repeat, for getting me a child.
Tena narudia kwa kunipa uzazi.
And you repeat, for making me quite possible to get a child.
Utaona yanatimizwa hayo.
You'll find these things being fulfilled.
Neno shukurani.
The word is gratitude.
Twendeni mbele za Mungu, watu wa Mungu, maneno mnayoyasikia na kuyaona na macho ni mambo makubwa duniani.
Just let's go before God. People of God, the words you're hearing and you're seeing them with your own eyes, they are very great items on this earth.
Mambo makubwa sana.
Very great things indeed.
Ni makubwa sana.
They're so great indeed.
Shukurani.
Gratitude.
Neno shukurani.
Those words, gratitude.
Tunakushukuru kwa hili.
We thank you for this.
Wanakwaya wameimba we vizuri tu mpaka wakamaliza mkutano.
The choir members have sung very well indeed, up to the end of the crusade.
Hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
That's a thing to thank God for.
Wapishi huko,
And the cooks down there, yeah, people are eating, and the cooks were continuing to cook up to the end of the crusade.
Watu wanakula tu na wapishi wanaendelea tu mpaka mkutano kumalizika. Mbona tusimwambie Yesu na Baba Mungu asante
Then why don't we tell Jesus and God the Father, thank you for such great things you're doing for us.
kwa mambo makuu ambayo unatutendea? Unalala ukiamka mzima, unalala ukiamka mzima, hata huingii jikoni.
You sleep and wake up very well. You sleep and wake up very well. You don't go into the kitchen at all.
Wa jikoni wako huko huko, sisi tunangojea mezani tu.
Those at the kitchen are there. What we need is just wait for the food at the table.
Hapa ni mahala pa kuzidi kuombea watu kama hao
This is a place to continue praying for such people
na kushukuru kwa zile kazi Mungu anazotufanyia.
and thank God for the work that God is doing for us.
Hili ndilo ombi la leo la kumshukuru, la kumshukuru.
This is the prayer we shall make today of thanking God and thanking Him.
Ukiona hao watu walivyokuwa hapa
If you see those people, how they were here,
Ndugu zangu, leo tumshukuru Mungu sana.
My brethren, let's thank God very much today.
Ni nani aliyewafanya wanyamaze hivi na watulie hivi?
Who made them remain so calm and silent here and become very, very settled like that?
Ni Yesu mwenyewe alikuwa hapa.
It's Jesus himself was here.
Yesu mwenyewe
Jesus himself.
ndio Yesu akasema, maneno mnayoyaona nyinyi, hata waliotabiri kwamba Yesu atazaliwa hawakuyaona yale mnayoyaona nyinyi
That's what Joshua said. The things you're seeing here, even those who prophesied that Jesus will be born, they never saw what you're seeing.
kabisa.
Indeed, they just prophesied, but seeing, they didn't see it.
Wao walitabiri, lakini kuona hawakuona, na sisi tunayaona.
But we are seeing them.
Ni jambo la kushukuru Mungu sana, ni jambo la kushukuru Mungu sana.
It's a thing to thank God for very much. It's a thing to thank God for very much.
Hata kama kuna fee na kutatiza, mwambie Mungu hakuniweka hai bure, hata hiyo fee itapatikana.
Even if you have a problem with school fees, tell him no. God never kept me alive for nothing. Even the fee will be obtained.
Kuna kitu fulani hakuna, unasema naamini Mungu atanipa.
There's something that is not there. And you say, I believe that God will give me.
Neno shukurani.
The word is gratitude.
Kwa hivyo tutaenda kumshukuru Mungu mchana huu wa leo.
Therefore, you shall go to thank God this very afternoon.
Amen.
Amen.
Tutaenda kumshukuru Mungu.
We're going to thank God.
Piga magoti umshukuru Mungu.
Kneel down and thank God.
Maana mwingine husema mimi siwezi kusimama muda mrefu,
Because one can say, I cannot stand for a long time.
hata kupiga magoti.
Even kneeling down,
Kwanza tuliambiwa siku za mwisho kila mtu atapiga goti.
we are told that end days, everybody kneel down.
Tumshukuru Mungu, umwambie Mungu ni asante kwa kuniokoa.
That we thank God and tell God, thank you for saving me.
Tumeona kazi za mikono wako, umefanya mambo ya ajabu katika maisha yetu.
We've seen the works of your hands. You've done very wonderful things in our lives.
Mungu uinuliwe.
Oh God, be exalted.
Sifu Mungu hapo magotini.
Just praise God on your knees.
Mshukuru Mungu hapo magotini.
You thank God on your knees.
Mwambie Mungu nakutukuza, tena nakuinua, tena kusifu, maana mambo yako yote ni ya ajabu.
Tell God, I'm exalting you. And I glorify you and praise you because whatever you're doing is wonderful.
Mungu akiona hilo, kuna kitu kikubwa Mungu atatufanyia.
When God sees the thing, there's a very great thing that God will do for us.
Juzi niliona ndugu mmoja anajenga.
I saw one brother constructing the other day,
Ni kazi ngumu, lakini kwa sababu alifurahia,
something very hard, but because he was pleased with it,
akaona nyumba ndio hiyo,
he found the house going up, and the house started going up until he slept in that house.
akaona nyumba ndio hiyo, hata akalala nyumba hiyo. Si kitu kingine.
It's nothing else.
Mtu akishukuru,
Once one is grateful,
hata kama ni neno dogo.
even if it's a small thing,
Kuna kitu hapa kilifanyika miaka ya nyuma,
there's something that happened here in the past years.
ndio sasa hata jana
That's why even yesterday,
tukatoka hapo ofisini tukaenda tukapiga makofi hapo kwenye hiyo gari ya huyo ndugu.
we got out of the office, we knelt and clapped our hands where that car of that brother was.
Kwa sababu gani?
Why?
Tulikuwa naona ndugu mmoja anakuja hapa,
We saw one brother coming here
anachukua kipande cha muhogo natoka katika mfuko wake.
who take a small piece of cassava from his bag.
Jamani, hebu njoni hapa.
He said, oh, brothers, just come here.
Tukifika ni muhogo.
When you get there, it's a piece of cassava.
Sasa unakatwa kipande kipande na kupewana, halafu tunapiga makofi.
Now it's cut into pieces, and each one is given a piece. And then we clap our hands.
Eh?
Yeah.
Maneno manyonge madogo hayo.
Very small and very weak things.
Leo tunapiga makofi kwa sababu ya gari.
Today we kept clapping our hands because of the car.
Fanyeni yale manyonge, Yesu atakuwa hapo hapo.
You make those weak things. Jesus, do the small things and weak things. Jesus will be there.
Amen.
Amen.
Unaonaje?
How do you find it?
Muhogo.
A piece of cassava.
Na ni wazee wenyewe wako hapo.
And there were all people there.
Tena huko anatoa anatafuna, tena anasifu.
And everybody starts chewing it and praises.
Mwenye kuleta.
And the one brought it.
Kuna ndugu mmoja alikuwa anaitwa Uchola.
There's one brother whose name was Ochola here,
Alikuwa hakosi kuleta hiyo muhogo na nazi.
who'd never miss bringing some cassava and coconuts.
Alikuwa mhubiri hapa.
He was a preacher here.
Na akatwakata tunaukula tunapiga makofi.
But it would be cut in pieces, we eat it and start clapping our hands.
Kumbe hilo neno linapendeza Mungu.
And that thing pleased God.
Leo hata gari inaingia, gari inaingia.
Today the car is getting in here.
Ni ya ndugu, inasimama pale.
It's of a brother. It is packed there.
Hakuna hata makofi.
Nobody will clap his hands.
Ni ya nani?
Whose is it?
Ni ya yule ndugu.
It's of that brother.
Oh.
I see.
Sasa ulikuwa unasema twende saa ngapi huku?
What time are you saying we should go there?
Anageuza mengine.
He's changing it to some other subject because he'll never clap his hands for that car.
Maana hata piga hata kofi. Lakini ni jambo la kushangaza.
But it's a very amazing thing.
Hata mke nyumbani,
Even a wife at home,
huyu mume amewezeshwa kununua rinda moja na kipande cha leso.
this husband has been enabled to buy one dress and a piece of lace.
Shukuru, piga magoti, mwambie asante.
Be thankful. Kneel down and tell God, thank you.
Halafu mwenyewe mwambie Ubarikiwe.
And you tell him, be blessed.
Ah, basi hilo ni la Mungu.
Okay, that's it. That is of God.
Utaona siku nyingine anakuja na kingine, na siku nyingine anakuja na kingine.
You'll see some other day coming with something else. And another day brings something different.
Lakini sasa hii leso, kipande cha leso hiki hata si viwili, ni kimoja.
But this piece of leso now, they are not even two, it's only one.
Katafute kingine kwanza na ikae hapa,
Go and bring the other one first. Let this one stay here.
mlete kingine ndio nichukue hapa.
Bring another one, then I take them.
Si dada uchukue, nakwambia au jifunge mwenyewe.
But why don't you take it, sister? I'm telling you. Or maybe you wear it yourself.
Hakutakuja hapa chochote.
Nothing else will come here. Nothing else will come here.
Mimi hutaka sana kushuhudia maneno ambayo yalifanyika.
I always want to testify of things which happened.
Mama mmoja pale Kitale, mumeo alikuwa mhubiri kule kwa dini, mwisho akageuka akasema mimi naenda Miracle.
One lady at Kitale, her husband was a preacher in religion. Finally, he said, I'm going to Miracle Church.
Sasa umasikini uko nyumba hiyo.
Now then, there was lots of poverty in that house.
Dada ananiambia hivi,
The sister was telling me,
kule kwetu nyumbani kule
at our home,
tuna umasikini mkubwa, bulangeti limekatika katika, hasa nafanya kuchukua naweka hapa.
of some very great poverty there. The blanket is cut into pieces. Then you take a piece here.
Nikamwambia weka hivyo, hata kama ni kipande kimoja weke hapo katikati, ndio mabulangeti yatakuja.
I told her, keep it like that. Even if it's one piece, put it in the middle of it. Then you have so many blankets.
Akafanya hivyo, wacha mabulangeti na mashiti yaingie,
She did that. Then the blankets and sheets started coming in.
vita vimekwisha.
The fights had come to an end.
Sasa anafanya kuchukua blanketi analaza kabisa, halafu shiti juu, halafu anaweka ingine ya kujifunika.
Now she should take a blanket, spread on the bed, another sheet on top, and then put another one to cover herself.
Ile ya vipande ilitupwa huko kando.
Those pieces were thrown away.
Ndugu zangu, hii ni elimu ya Mungu.
My brethren, this is God's knowledge.
Hii inazungumza ni elimu ya Mungu.
What I'm saying here is God's knowledge.
Maana watu wanatafuta nitabarikiwa vipi?
Because people are looking at how they will be blessed.
Haya manyonge haya.
These weak things.
Paulo anasema ni wapo dhaifu ndipo nakuwa na nguvu.
Paul says, whenever I'm weak, that's when I become very strong.
Huyu alitafuta akaipata elimu ya Mungu.
This one must have sought and got the knowledge of God.
Elimu ya Mungu, mtu anakubali kuwa hali yoyote ile.
Not God's knowledge. One accepts to be in any condition whatsoever.
Kama ni chai ya strungi haina maziwa anakunywa.
If it is tea without milk, he'll just drink it. He'll just drink it.
Anakunywa tu, hana wasiwasi.
He won't have worries about it.
Hata kama ni uji hauna sukari anakunywa.
Even if it's porridge without sugar, he'll drink it.
Kutakuja fika siku uji wa sukari hauishi.
There'll come a day when there will be porridge with sugar all the time.
Lakini mimi nile mboga, wengine ni umena huu.
But some of these things you call omena, they're very much at war with them.
Wana vita na umena. Basi umena utaendelea wewe.
Then there'll be so much omena anyway.
Kuna miaka ili ng'ombe zinaanza kufa hapa Nairobi hapa.
Certain years when cattle were dying at Nairobi, everywhere on that side.
Kila mahala upande huo. Haya, ikifa inachomwa.
Okay. If it dies, you'll be lynched, you'll be burnt.
Zinachomwa, zinachomwa maana zina ugonjwa.
It is burnt because there's a disease affecting them.
Nikiwa Eldoret mimi.
While at Eldoret,
Wacha umena upande bei.
then the price of omena was so much exalted.
Lile korokoro moja lile ulifika wakati kawa unauza shilingi 400 korokoro la kilo 2.
Just one tin. There came a time of selling the thing at 400 shillings.
Hapo hapo
Right there.
watu walinunua wamenyamaza zi.
People bought and they were so silent.
Si ni vile kama unasema mimi ni ile tu sukuma wiki, ni sukume wiki tu.
Just I said, I'm just eating kale to push up the weeds.
Mlichukia sukuma wiki na mna sukuma wiki mpaka leo.
And there came so much of the kales and pushing it still even today.
Mboga zote zinaisha lakini sukuma wiki yuko.
All the vegetables get finished, but the kales are always there.
Hata wewe unaona kidogo naagiza mtoto wako.
And you find for a little while, you send your child,
Nenda huko sokoni waangalie sukuma wiki.
go to the market and buy these kales for me.
Maana aliyesema anasukuma tu lakini atarudi kwenye nyama.
Because he said he'll push it over and get back to meat.
Sasa ni kuendelea.
Now they're going on like that.
Kwani alisema hivyo kwa nini?
Why did he say that?
Sukuma sukuma we.
Just push it along.
Sukuma sukuma.
Just push it.
Amesukuma hata amekuwa mtu wa sukuma sasa.
He's pushed it, and it become one of that thing now.
Fanyeni kila kitu kwa shukurani.
You do everything thankfully.
Kama ni sukuma, ina kazi yake imekusukuma mpaka pale.
If it is that kales, it has its work of pushing you to that end.
Sasa kwa sababu huna kushukuru ndio unapitishwa hata hapa.
But because you're not grateful, then you're made to go past that place.
Lengo utubu.
The idea is for you to repent.
Mimi nikikuta wale nani wale wanaitwaje? Omena.
When I get some omena,
Niko kwako, nimekuja kwako.
I've come to your place, maybe.
Unaona sasa huyu pasta tapika na chakula na mboga gani?
You say, now this pastor, what really shall I give him?
Kama kuna wale omena we pika.
If you have all those omena, just fry them for me, cook them for me.
Takula tena kwambie Mungu akubariki.
I'll eat them and tell you, may God bless you.
Na ndio watazidi kuwa wengi hao.
And then be so many up, multiply there, so I may continue eating.
Ili tuendelee kula. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, hili neno haliachiki.
My brethren, you cannot do away with this word.
Haliachiki.
You cannot do away with it.
Kuna watu wanatumia akili zao.
There are people who are using their understanding.
Wewe tumia la Mungu.
You just use that of God.
Tumia la Mungu.
Use that of God.
Yale madhaifu yale.
Those weak things.
Yale madhaifu yale.
Those weak things.
Haya, mimi hapa nawashuhudia mara kwa mara.
Okay, I'm testifying to you many a time.
Wakati ya harusi yangu nilikuwa nimepanga nitapita na hapa jikoni hapa.
At the time of my wedding, I'd planned and passed through the kitchen here
Maana nilikuwa nimekodisha nyumba hapa.
because I'd rented a house just below there.
Msimamizi wangu akasema hapana, sio hivyo.
But my best man said, no, that's not the case.
Na mimi nina gari.
I have a car.
Ni karibu kweli hapa, lakini mimi nina gari, utatoka na hii.
It's so very near here, but I've got a car. We'll go through this other way.
Mimi nilikuwa nimekubali nitembee tu.
I'd agreed to walk along.
Wananiimbia leo ni leo.
They would sing for me today.
Haya.
Okay.
Paka.
And we go.
Ni hapa karibu.
It's very near here.
Lakini akaniambia mimi na gari.
But he told me, no, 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 I've got a car.
Basi nikaingia kwa gari.
Then I boarded a car right here.
Hapa hapa. Sasa nyimbo zinanifuata na mimi nimekaa kama minister.
Now the songs were following me, and I was sitting in the car like a minister. Yep.
Ndivyo ilivyofanyika.
That's what happened.
Hata ikaenda kuteremuka nikaingia kwa nyumba.
Okay, I descended, I got into the house.
Ndugu zangu, sisi sote wanadamu tulio hapa,
My brethren, as human beings who are here,
kama hamjui dhambi mbaya ni hiyo
if you don't know any worse sin than that, is that one of wanting great things.
ya kutaka makubwa. Hata shukurani itakuwa hakuna.
Then you won't have any gratitude at all.
Lakini tukiwa watu wa kukubali manyonge,
But once we are people who can accept the weak things, okay, this is another weakness.
haya unyonge mwingine ndio huo, tutaenda kumshukuru Mungu.
We're going to thank God.
Tumwambie Mungu asante.
And we tell God, thank you.
Wewe ni Mungu wa pekee, unatenda maajabu.
You are a very special God. You're doing wonders.
Hata juzi umetutendea.
You did these things for us the other day.
Watu uliwaleta mwenyewe, tena ukawaregesha mwenyewe wakiwa wako salama.
The people whom you brought yourself, and you returned them yourself while being very safe.
Mwambie Mungu tunakushukuru kwa hilo.
Tell God we thank you for that.
Hakika wewe ni Mungu.
Surely you are God.
Useme mwenyewe hakika wewe ni Mungu utendaye mambo kama hayo.
You say it yourself, and surely you are God who does such things.
Amen.
Amen.
Walisema kwa Bwana Yesu, hakika huyu ni mwana wa Mungu.
They said it to the Lord Jesus, surely this is the Son of God.
Maana waliona mwisho yale madakika
Because they saw in the last minutes something happened there at the time he was at the cross.
kulifanyika vitu hapa wakati yuko msalabani. Kwa hivyo tutamshukuru Mungu mchana wa leo.
Therefore, we shall thank God this afternoon.
Tumwambie Mungu tunakushukuru kwa kunipa uhai.
We tell God we thank you for giving me the livelihood.
Hata nimekinyaga tarehe 1 mwaka mpya.
For now I've stepped into the first date on the new year.
Aliyefanya mipango hii ni wewe Mungu.
Oh, it's you who did these plans, God.
Sote tutamshukuru.
We shall all thank him.
Hata sadaka yenyewe ni ya kumshukuru.
Even the alms we shall give out is to thank him.
Utumishi wowote ni wa kumshukuru.
And we shall do all the service by thanking him.
Tufanye kama Yona.
We do it like Jonah.
Yona anasema mimi nitamtolea Mungu sadaka ya kushukuru.
Jonah says, I'll offer to God very thankful sacrifices.
Sadaka ya kushukuru.
Very thankful sacrifices.
Anasema nitamtolea Mungu sadaka ya kushukuru.
He says, I'll give out to God the sacrifice of thanksgiving.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tutaenda katika kumshukuru Mungu.
Therefore, we should go into thanking God.
Umwambie Mungu tunakushukuru.
You tell God we thank you.
Ni mambo makuu ambayo unayatenda.
There are so many great things which you are doing.
Shukuru hata kama hujapata kitu, we shukuru.
You thank him, even if you haven't got anything, just thank him.
Hata useme ule mkutano huu ulikuwa ni wangu, nipate uzazi, nipate kubarikiwa.
Until you say, at this crusade was mine, that I may get a child, that I may be able to be blessed.
Je, ndugu zangu, mtaliamini hilo?
Now then, my dear brethren, will you believe that one?
Haya, tunaenda kumshukuru Bwana na tutaimbiwa wimbo hapa, wimbo moto moto kabisa.
Or we're going to thank the Lord. And a song will be sung for us. Some very hot tune indeed.
Halafu twende tukamshukuru Bwana.
And then shall go and thank the Lord.
Tumwambie Bwana asante kwa kazi nzuri unazozifanya.
We tell the Lord, thank you for the good works that you're doing.
Amen.
Amen.
Neno shukurani.
The word is thanksgiving.
Tumwambie Mungu ni asante.
We tell God, thank you.
Uinuliwe, maana una mambo makuu unayatenda.
Be exalted. Because you're doing some very great things.
Tumeyaona kwa macho, tumeyasikia na masikio.
We've seen them with our eyes, we've heard them with our ears.
Neno shukurani.
The word is gratitude.
Msiaje watu wa Mungu kumshukuru Mungu.
Don't stop thanking God, you people of God.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Oh, apewe sifa Mungu wa mwanzilishi, apewe sifa ametenda mema.
Ainuliwe
Mema. Baba ametenda mema. Amenipa uzima, ametenda mema. Amenipa baraka, ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema. Maishani mwangu ametenda mema. Nimeona mwaka mpya, ametenda mema. Nimeona baraka zake, ametenda mema. Baraka zake naziona, ametenda. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema.
Tuinamishe vichwa vyetu tupate nafasi ya kwenda mbele za Mungu
Let's bow our heads now, that we get the chance of going before God,
kumshukuru Mungu wa mwanzilishi, maana tumeziona kazi zake.
that we thank the God of the founder because of seeing his works.
Kila mmoja aachilie moyo wake, aachilie roho yake, umwambie Mungu nakushukuru.
Each one of us then to release his heart, to release his soul. Just tell God, I thank you.
Tena umwambie Mungu nisamehe, nimeona mambo makuu lakini siyatii moyoni wala siyatii manani.
And tell God, forgive me. I've seen so many great things, but I never made them so important in my heart. Neither did I make that important.
Umwambie Mungu una mengi umeyafanya,
You tell God, you have done so many things,
lakini sina moyo wa kuheshimu kazi hizo.
but I don't have the heart of honoring those works.
Sote tutamshukuru Mungu.
Let us all thank God and tell him I've agreed.
Umwambie nimekubali, umwambie nimesadiki, nimeziona kazi za mikono yako maishani mwangu, lakini nimekoseka, sina shukurani, sina shukurani, wala sishangai.
Tell him I've trusted. I've seen the works of your hand in my life, but I'm misguided. I don't have any gratitude. I have no gratitude. Neither am I amazed.
Baba Mungu, nakushukuru mchana wa leo umetuleta pamoja ili tukazidi kukuinua na kukutukuza. Baba, ninakushukuru, tunakuja mbele yako sasa kukushukuru kwa kazi nzuri ulizozifanya Bwana katikati yetu. Tena umetujalia hata tumeuona mwaka uliokuja. Baba, ninakushukuru, hizo ni kazi zako zote. Tumeuona mwaka mpya Baba. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, wewe mwenyewe ulisema utatenda makuu. Baba, nakushukuru kwa makuu hayo, jina lako likaweze kuinuliwa. Mungu Baba, tutakuja mbele yako ukapokee kila mmoja kadiri vile anavyoshangaa maisha yake Baba. Oh, ni asante kutenda ndugu zangu.
My brethren,
Ikiwa Mungu unataka afanye lingine
if you want God to do something else more than the one we've seen, you should be an amazing person, such a person.
zaidi ya hilo, uwe mtu wa kushangaa, uwe mtu wa kushangaa.
You should be one who is amazed.
Sijaona mtu ana machozi yanamtoka, maana amezikumbuka kazi za Mungu.
I've never seen anybody shedding tears because has remembered the works of God. It won't be possible if our hearts have no condemnation, they have no repentance.
Haitawezekana ikiwa mioyo yetu haina hukumu, haina toba. Ndugu zangu, tutakapoenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu ninakushukuru kwa kazi kubwa ambazo nazitenda.
My brethren, once we go before God, tell God, I thank you. Tell God, I thank you for such great works which you're doing.
Hata leo nimekinyaga mwaka mpya, natarajia mapya kutoka kwako ee Mungu.
And even today, I've stepped into the new year and I'm expecting new things from you, O God.
Kwa hivyo tutashukuru kwa ajili ya kazi za Mungu na watoto wetu na biashara zetu.
Therefore, we shall thank God for the works of God and our children and our businesses.
Tumeuona mwaka huu, tufanyeje sisi mbele za Mungu?
We have seen this year. What do we do then before God?
Ni kushukuru na kumwambia Mungu nisamehe.
It's just thanking Him and telling God, forgive me.
Ni makubwa lakini hatuyachukui kama yalivyo.
There are so many great things, but we don't take them as they are.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tuombe, yeye naye atatenda makuu.
Let's then pray, my dear brethren. Let us pray, and He'll do the great things.
Oh Baba, nakushukuru Baba, ninakutukuza Baba, ninakusifu Mwokozi uliye juu, mtakatifu wa mbinguni, mtakatifu wa mbinguni.
Thank you, Father.
Oh, haleluya, mtakatifu wa mbinguni, mfalme wa nchi. Ndiyo, ndiyo mfalme, mambo makuu, ndiyo Bwana Yesu, mfalme wa nchi, kimbilio Yesu. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru sana. Kimbilio mfalme wa nchi, kimbilio mfalme wa nchi, kimbilio.
Mungu amekubali maombi yetu.
God has accepted our prayers.
Mungu amesadiki maombi yetu.
God has trusted our prayers.
Neno shukurani.
What is thanksgiving?
Neno shukurani mwanadamu hana,
What is gratitude? A human being doesn't have it.
na ni kazi nyingi Mungu anazifanya.
There's so many works that God is doing.
Hili ni jambo la kutisha.
This is a thing that is very threatening.
Hata mtu anaweza akauliza,
Even one can ask.
watu wengi wale wamekuwa pale,
All those many people who are there,
hakuna hata siku mmoja amelala polisi hapo.
there's never been even a single, never a single person sleeping in a police cells.
Watu wanasikia la Mungu na kwenda kwa la Mungu.
They all hear the word of God, and they go by the word of God.
Ndugu zangu, msiache kumshukuru Mungu.
My brethren, don't stop thanking God.
Ni neno muhimu sana,
It's a very important thing indeed.
neno muhimu sana.
Very important.
Yona alisema nitamtolea Mungu sadaka ya kushukuru.
Jonah said, I'll give out to God thankful sacrifices.
Alikuwa ameona mambo makuu kama hayo.
He had seen such great things like these ones.
Sisi nasi hivyo hivyo.
Same thing with us.
Wokovu ni sasa, si kesho.
Salvation is just now. It's not tomorrow.
Mungu anasema wokovu ni hivi saa hii.
God says salvation is this time.
Mutoleeni Mungu vile hujatoa.
Offer to God more than before.
Penda Mungu vile hujapenda.
Love God more than before.
Mungu anataka tutende makubwa.
God wants to do so many great things.
Tumeingia mwaka mpya,
We've gone into the new year.
tusiogope.
We should not fear.
Zakaria aliomba, maombi yakasikiwa, alafu akaja akaogopa.
Zacharias prayed. The prayers were heard. And then he feared later.
Vile nilivyo na mke wangu vile alivyo.
The way I am and the way my wife is, don't be afraid.
Usiogope. Ingia mwaka mpya bila woga.
Get into the new year without any fear. You believe that you're getting children, you shall get them.
Waamini kama ni kuzaa utazaa, kama ni kazi utapata.
If it's a job, you'll get it.
Maisha yako yote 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 unayoyataka, amini kwamba Mungu atakupa.
All the type of life you want, believe that God will give you.
Hata unaingia mwaka mpya ukiwa na matumaini kama hayo, na Mungu atayatimiza,
In fact, you're getting into the new year having such hopes, and God will fulfill them
maana aliahidi.
because He promised.
Haya, tukae kidogo
Okay, let's sit down a little bit so that
ili kusudi tumalize ibada yetu.
we may finish up our prayer.
Hata tayari tumemaliza, lakini
We have in fact finished it now, right now, but all the same,
neno shukurani,
the word is gratitude.
neno shukurani.
Gratitude.
Kama ni kulindwa, tumelindwa tayari, tumeokolewa tayari.
If it means protection, we've already had it. We've already been saved.
Neno shukurani, neno shukurani.
The word is gratitude. The word is gratitude.
Hata unaweza kuwa na gari yako ukasema hii inaende kwa kanisa hii.
You may have your car, in fact, and you say, I'll take this to the church.
Mmoja alitoa yake kutoka huko ikawa iko hapa inafanya kazi ya kanisa.
One offered his up to this moment. It's here doing the work of the church.
Kwa hivyo tunaamini Mungu ametenda, tunaamini kabisa
Therefore, we believe that God has done it. We believe very well that
Mungu ametimiza.
God has fulfilled it.
Hata tukitoka hapa, oh, imebakia hosana, hosana mwana wa Daudi.
So when you leave this place, what will remain is just Hosanna. Just saying, Hosanna, Son of David.
Watu wa Mungu msiogope.
Don't fear, you people of God.
Mkitoka hapa, pendeni Mungu wenu,
When you leave this place, go ahead and love your God. Yep.
Mule na kunywa, mumheshimu Mungu wenu, muendelee kushukuru.
You eat and drink and honor your God and continue thanking Him.
Mungu ametuvusha, tumeingia tarehe 1 leo
God has made us cross. We have entered the first day today, January that is.
Januari hiyo. Amen.
Amen.
Basi kuna mipango mingi ya Mungu ataka kuifanya,
There's so many plans of God which He wants to do.
atafanya makubwa ya kuzidi kutuokoa.
He'll do very great things so that He may continue saving us.
Amen.
Amen.
Yesu anaagiza popote alipo mtu,
Jesus commanding anywhere, wherever He is, you should be like small children and you will be saved.
muwe kama watoto wadogo na mtaokolewa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana.
Therefore, I'm very grateful to God indeed.
Neno kushukuru tusiliache nyuma,
We should not leave this behind, thanking God.
liwe pete yako au mkufu wa dhahabu shingoni mwako.
It should be just when, even if you are alone, like a golden chain on your neck.
Neno shukurani.
The word is gratitude.
Ukiangalia kuna watu hapa Marekani, hata kama ni Tanzania, hata kama ni Uganda, mtu anafanya kitu hata watu wanashangaa.
If you look around, there are so many people. There are people at Mariakani, maybe in Tanzania, maybe in Uganda. One will do something until this will amaze people. Oh no.
Huyu mtu anamtumania Mungu,
This man has his hope to God.
ana la Mungu hapo alipo.
He has that of God wherever he is.
Ni kujenga, ni biashara.
It's constructions, maybe a business.
Utapata unafanya biashara lakini watu wanashangaa,
You'll find you do a business that will amaze people.
maana Mungu yuko pale na tunakubali yale manyonge.
Because God is right there. And we're accepting the weak things.
Tutafanya mengi mazuri, Mungu atatufanyia mengi mazuri.
He'll do so many nice things. God will do so many things for us.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, tunaamini
Therefore, I thank God very much. We believe, yep, God has done it.
Mungu ametenda. Mungu ametimiza.
God has fulfilled it.
Tunaingia mwaka mpya na maneno mapya.
We're getting into the new year with very new affairs.
Tusiwe waoga.
You should not be afraid.
Zakaria anaambiwa mkeo atazaa.
Zachariah is told your wife will get a child.
Na ameomba miaka mingi.
And he had prayed for many years.
Akasema itawezekana kweli?
But he said, is this possible surely?
Yale ambayo hayakuwezekana mwaka jana, mjue sasa inawezekana.
Whatever wasn't possible last year, we should know it is quite possible now.
Hata malaika anazungumza.
No, the angel is talking.
Anasema mimi nimetumwa.
He's saying, I've been sent.
Natoka mbele za Mungu.
I'm coming before the presence of God to bring this information to you.
Nikuletee habari hizi. Hata yeye ndiye huyo huyo anazungumza.
And the same man who's talking right now about such glad tidings right from God the Father.
Habari njema kama hizi kutoka kwa Mungu Baba, ambaye hajapata mtoto atazaa,
Whoever has not got a child will get a child.
ambaye hana nyumba atakuwa na nyumba.
One without a house will have a house.
Huna shamba utakuwa na shamba.
You don't have a farm, you'll have a farm.
Hujaoa utaoa,
If you're not married, you'll marry.
au hujaolewa utaolewa.
Maybe you'll not be married, you will be married.
Ulikuwa huna kazi ya permanent,
You don't have a permanent job, you'll have it.
utakuwa nayo. Haya, tusimame tufunge ibada yetu.
Okay, let's stand up and close our service.
Mbarikiwe sana watu wa Mungu.
Be blessed, you people of God.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Pascal atufungie ibada.
Pastor Pascal, please close the service for us with prayer.
Oh, hallelujah.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Ewe Mungu mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mungu Baba kwa ibada njema ya siku ya leo ambayo Bwana ni Jumapili ya kwanza Bwana ya mwaka. Baba, umemtumia mtumishi wako vya ajabu Bwana, maana ulituona Mungu mwanzilishi, hatuna roho ya shukurani Bwana, na wewe umetutendea mambo mengi makuu katika mkutano huu Bwana. Mungu mwanzilishi, naamini Baba umetuumbia huo moyo na roho ya shukurani Bwana, nasi tumekushukuru. Naamini Bwana utazidi kututendea yale mema uliotuahidia. Tutazidi Bwana kuona utukufu wako Bwana katika mwaka huu mpya na mambo mapya, mambo makuu ambayo Bwana unaenda kututendea kwa maombi ya mtumishi wako Bwana. Asante Baba kwa hiyo kazi njema ambayo Bwana umefanya, ulinzi mkuu na usalama katika mkutano huu Bwana uliopita, ambapo Bwana ulileta watu wako wengi, nawe Bwana ukanena nao ukimtumia mtumishi wako Bwana. Naamini Baba kila mmoja uliyemjalia kusikia na utamjalia kule Bwana kutenda hayo Bwana yote Bwana tuliojifunza na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona Bwana, ukatujalie kuyatia katika matendo Bwana, tukatende hayo ili Mungu wa amani, Mungu wa mwanzilishi ukazidi kuwa pamoja nasi, ili Baba ukazidi kututendea yale mema, tukazidi Bwana kuona utukufu wako Bwana. Naamini Bwana umetuponya roho ya uoga. Sante Baba wa mbinguni uliyetukusanya Bwana mahali hapa asubuhi ya leo, umetuleta Bwana kutoka mbalimbali Baba, umetuleta kwa ulinzi na usalama wako na amani Bwana. Hivyo Bwana tunapoenda kufumukana Bwana, kila mmoja Bwana anaenda mahali alipotoka Bwana. Ninaomba ulinzi wako, usalama wako ukawe Bwana juu ya kila mmoja Bwana, tukasafiri Bwana salama, wanaosafiri na miguu na magari Baba ukawalinda njiani na ukawafikisha Bwana mahali walipotoka salama salimini. Sante Baba, naamini umesikia na utatufungua kwa amani. Sante Bwana kutenda na kutimiliza. Naomba ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Hallelujah.
Sasa mkitoka hapa,
So when you leave this place, once you leave this place, you're going back to your houses.
mnarudi manyumbani, mule na kunywa, lakini muwe na hakika kwamba baraka za mwaka huu mmezianza leo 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 leo.
Go eat and drink. But you should be very certain that the blessings of this year, you have started them right from today.
Kwa hivyo tukitembea, amini uko ndani ya baraka.
So when we walk, believe you inside the blessings.
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Tunakushukuru e Mungu Kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Oh, tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.
Tunakushukuru e Mungu.